Mke wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Janeth Magufuli ameziomba na kuzihamasisha taasisi za serikali na zisizo za serikali kushirikiana kwa pamoja kutatua changamoto zinazowakabili wazee walio katika vituo na wale wasio kwenye vituo. Amesema ni jukumu la kila Mtanzania kwa nafasi yake kushirikiana na serikali kuwasaidia wazee ili kuwapunguzia makali ya maisha, kwani wazee ni hazina ya taifa. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Efrasia Mawala.
Ikiwa ni mara ya kwanza kwa Mama Janeth Magufuli kukutana na kundi la wananchi tangu Rais Magufuli aapishwe kuwa rais wa Tanzania Novemba 5 mwaka 2015, Mama Janeth Magufuli ametembelea kituo cha makazi ya wazee na watu wenye ulemavu na wasiojiweza wa kituo cha Nunge Kigamboni jijini Dar es Salaam na kuwapa msaada wa vyakula mbalimbali ikiwa ndilo suala muhimu kwao. Mama Magufuli ametoa mchele kilo 3,000, unga kilo 3,000 na maharage kilo 1,200 huku akiwahamasisha Watanzania kuwa na utamaduni wa kusaidia wazee na watu wasiojiweza.
Serikali pekee haiwezi kumaliza matatizo yote yanayokabili wazee na watu wasiojiweza. Hivyo basi, sisi sote pamoja tunao wajibu wa kusaidia nguvu za serikali katika kuwahudumia wenzetu hawa.
Katika kituo hicho cha Nunge kilichopo Kigamboni, mkuu wa wilaya ya Temeke Sophia Mjema amewakumbusha Watanzania kuwa na utamaduni wa kusaidia wasiojiweza na kuachana na dhana ya kusubiri kutoa misaada wakati wa maafa ama kusuka wafadhili wa nje ya nchi.
Nafikiri sasa ni muda mwafaka kwamba kila mwananchi afahamu kwamba bila wazee hatuendi popote. Hata kama sisi tunafikiria, tuna akili nyingi, tunaweza tukafanya mengi, lakini tunawahitaji wazee wetu kwanza. Wazee wale ambao wako mitaani, wazee wale ambao wako nyumbani, tuwaenzi na tuwasaidie kwa hali kama hii ambayo inafanyika katika kituo hiki.
Akizungumza kwa niaba ya wazee waishio katika kituo hicho cha makazi ya wazee, mwenyekiti wa kituo hicho Anthony Fragis amemshukuru mke huyo wa rais na kuelezea furaha yake kwa madai kuwa tangu kuanzishwa kwa kituo hicho hawajawahi kuona kiongozi yeyote.
Mimi tangu nije hapa sijapata faraja kama hiyo niliyopata leo. Na tangu nije hapa sijaona kiongozi wa rais aje kututembelea sisi, tunaonuka hapa Nunge hawapo. Mama, ubarikiwe na Mwenyezi Mungu akuongoze, utawala uwe wa bora na wenye sifa.
Tanzania ni nchi ya pili Mauritius zinazothamini na kuwaheshimu wazee kwa kuwa na sera mbalimbali zenye lengo la kulinda na kutetea maslahi yao, ikiwamo sera ya taifa ya wazee na sera ya taifa ya maendeleo pamoja na huduma kwa watu wenye ulemavu. Efrasia Mawala, Star TV, Dar es Salaam.